Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu sasa kwenye episodi namba 3 au kipindi namba 3 cha ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia. Na siku ya leo tuna sehemu nzuri sana nataka tuiangalie, ambapo tunaangalia mlango namba 2 wa ndoto. Nikisema milango ya ndoto namaanisha vyanzo vya ndoto, kwamba ndoto unayoota inatokana na nini, chanzo chake ni nini. Katika hiki chanzo namba 2 au katika mlango namba 2 tunaangalia namna ambavyo shetani anaweza akalivamia lango la ndoto la mtu na akapitisha vitu vya kwake kupitia ndoto. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinatokana na shetani, zinatokana na adui. Nikisema ni ndoto zinatokana na adui, namaanisha wakati mtu amelala, adui anaweza katumia usingizi wa kwako. Wakati umesinzia, adui anaweza katumia ule usingizi kwa ajili ya kuachilia mapando yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo 13:25, Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Watu walipolala, watu walipokuwa usingizini. Sasa kibiblia kuna kulala kwa aina mbili. Aina ya kwanza ya kulala ni kulala kiroho. Mtu akilala kiroho tunasema na usingizi wa kiroho. Lakini pia aina ya pili ya kulala ni kulala kimwili. Kwa kulala kote kunaweza kutumika na adui kwa ajili ya kupanda magugu. Wenda umelala kiroho kwamba umeacha kuomba, umeacha kusoma neno au umeacha maisha ya ibada. Kwa kulala huko adui anaweza kapanda magugu. Lakini nataka nikuoneshe kulala kwa aina ya pili ambako ni kulala kwamba umelala kimwili. Wakati unakuwa umelala ndio unapata usingizi. Na wakati unakuwa usingizini ndiko ambako unaota ndoto. Sasa adui anaweza katumia usingizi wa mtu kupanda magugu. Ni watu wengi ambao waliota ndoto. Let's say anaota ndoto amechomwa na mkuki kwenye ubavu. Ghafla anaamka asubuhi ubavu wake unauma. Mwingine ameota ndoto amekanyaga kitu cha ncha kavu kwenye mkono wake au mguu wake wa kushoto. Kweli akiamka asubuhi ule mguu wake wa mkono wa kushoto una shida. Kwa hiyo kumbe kinachotokea pale ni kusema adui alitumia ndoto kama lango la kupanda ugonjwa kwake. Na hiki ni kitu kipana. Hata wachawi nao wanaweza kutumia lango la mtu la ndoto kwa ajili ya kumtumia huyo mtu. Ndio maana kuna mtu nasikia anaota ndoto anapaa, anaota ndoto anatumikishwa. Ni kweli akiamka asubuhi amechoka sana, akiamka asubuhi hana nguvu tena, akiamka asubuhi hana uwezo tena. Lakini ukichunguza mtu huyu, adui alitumia lango lake la ndoto kupanda magugu. Sikia maneno yafuatayo. Usingizi ni mlango mkubwa sana ambao unatumiwa kiwepesi na adui kupanda mapando yake wakati wa usiku watu walalapo. Kuna shida na kuna aina ya magonjwa mtu anaweza kupandiwa kwa njia ya ndoto. Na wakati amelala anaweza ota aina fulani ya ndoto na ghafla tatizo aliloliota likaanza kumtesa. Haleluya. Kwa mfano, mtu anaota ndoto anakula nyama, anakula chakula ndotoni, anaota ndoto anakula. Mara nyingi watu wa namna hii akiamka asubuhi anaweza kaa na vita eneo la tumbo lake, kwa sababu chakula alichokula usiku haikuwa chakula cha kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anaweza ota ndoto anagombana na ghafla akaamka asubuhi amechoka kana kwamba alikuwa ana mapambano makubwa. Hizi ni aina ya ndoto ambazo watu wanaota. Mtu anaota ndoto anagombana sana usiku, anagombana, anavutana sana. Anaota ndoto anagombana, ni vita. Na ni kweli mara baada ya kugombana sana kwenye ndoto, suni akiamka asubuhi anajikuta amepungukiwa nguvu za kimwili na kiroho. Hii yote huwa inaashiria kuwa adui anamiliki mlango wa mtu wa ndoto, na adui anautumia mlango huo wa ndoto kumsumbua mtu na kupanda mapando kwa mtu. Haleluya. Kuna wakati mtu unaota ndoto unakula vyakula, mwingine anaota ndoto anapaa angani, mwingine anaota ndoto unaingia kwenye usafiri fulani, mwingine unaota ndoto adui anakutumikisha, unaota ndoto za uchawi, ushirikina, uganga. Ukianza kuona aina hizi za ndoto, maana yake ni kusema ni adui ndiye ambaye analitumia lango lako la ndoto. Kristo Yesu asifiwe. Na usiofu, kwa sababu ninakufundisha, nitakwambia mambo ya kuyafanya.
Utakapogundua kwamba lango lako la ndoto limevamiwa, mpendwa, lango la mtu la ndoto linaweza likapitiza ugonjwa na ukampata. Lango la mtu la ndoto linaweza likapitiza vita ya kiafya na ikakupata. Lango la ndoto linaweza likaachilia laana na ikakupata. Lango la ndoto lina uwezo wa kuachilia mauti kwa mtu. Kuna mtu alipoota ndoto ya mauti, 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 mauti ikatokea kwenye familia yake. Aliota ndoto na fukuzwa kazi, fukuzwa kazi, fukuzwa kazi. Ni kweli, ghafla akashangaa hana kazi. So ukianza kuchunguza utagundua adui aliachilia hiyo ajenda yake kwake, lakini aliachiliaje? Kwa njia ya ndoto. Ninaongea na wazazi wale ambao mna watoto. Siku hizi adui anawekeza nguvu sana kwa watoto wadogo. Njia mojawapo ambayo anaitumia kuwekeza nguvu ni kuwavamia watoto kupitia malango yao ya ndoto. Wachawi, waganga, washirikina wanaotumia sana watoto, lakini ukienda kuchunguza utakuta wamevamia kwa njia ya lango la ndoto, lango la ndoto. Kwa kuna haja kubwa sana ukalitakasa lango lako la ndoto. Kuna haja kubwa sana ukaombea lango lako la ndoto. Kuna haja kubwa sana ukaombea ndoto ambazo unaota na ukakataa kila kitu ambacho unakiona kwa njia ya ndoto. Umeota ndoto mtu anakufa. Umeota ndoto wewe unakufa. Inaweza katumika kama mlango wa kuachilia mauti kwenye familia yako. Mwambie Mungu, ninakataa mauti kwenye familia yangu. Haleluya. Mwambie Mungu, ninakataa mauti kwenye ukoo wangu. Ninakataa mauti pale mahali ambako nafanya kazi. Kwa sababu mauti sio tu mtu kufa, mauti ni hali ambayo inapelekea vitu kufa. Unaweza ukaota mauti na usife, lakini biashara yako ikafa. Unanielewa? Elimu yako ikafa. Kwa mauti kama mauti imekuwa ikipitishwa sana kwa njia ya lango la ndoto. Okay. Mambo ya kufanya ili usitumikishwe na adui kwa njia ya ndoto. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ili adui asikutumie, adui asipitishe ajenda zake kwa njia ya ndoto? Mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, jifunze kuombea usingizi wako. B yake, takasa malango ya kulala kwako. Usingizi ni mlango wa kiroho, unaweza kutumika kuzalisha kitu kipya katika maisha yako. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea usingizi wako. Watu wengi tunalala, lakini si wengi huwa tunaombea usingizi. Bwana asifiwe. Usingizi unaweza kutumiwa na Mungu kuachilia kitu kwako, lakini pia usingizi unaweza kutumiwa na shetani kuachilia kitu kwako. Kwa jifunze kuombea usingizi wako. Mungu alipotaka kuachilia mwanamke duniani, alitumia lango la usingizi kwa mwanamume na kuchomoa ubavu kwa yule mwanamume. Kila kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 na kuonesha thamani iliyoko ndani ya usingizi. Anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Unaelewa nini mahali hapa? Jambo kubwa la kuelewa ni hivi: usingizi ni spiritual gate. Usingizi ni lango la kiroho. Linaweza likatumika na Mungu kwa ajili ya kutenda jambo jipya kwa mtu. Haleluya. Mungu alipokuwa anataka kumuumba Hawa, aliachilia usingizi kwa Adamu. Na alipoachilia usingizi kwa Adamu, tunamwona Adamu analala usingizi mzito, na Mungu anachomoa one among the ribs, anachomoa miongoni mwa sehemu ya mbavu ya Adamu na anamtengeneza Hawa. Katikati ya usingizi Hawa akatokea. Kumbe katikati ya usingizi kitu kipya kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana ukajifunza kuombea usingizi wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jifunze kuitakasa na kuiombea nafsi yako. Kataa hali ya nafsi yako kuzurura. Haleluya. Nafsi yako kuzurura usiku. Kuna mtu ambaye unaota ndoto upo kijijini kwenu, uko mjini, lakini unaota ndoto upo kijijini. Tena sio kijijini tu, unaota ndoto upo kijijini na unavaa nguo za shule ya msingi, na unaota ndoto upo kijijini na unafanya mitihani kwenye shule ile uliyosoma primary zamani sana, au sekondari ambayo umesoma sana zamani. Nataka nikupe siri hii. Ndoto za namna hii sio njema, unatakiwa kuzishughulikia, kwa sababu unachoonyeshwa ni kwamba adui anaiba hatua yako, anaiba hatua zako. Progress ambayo ushaipita, hatua ambayo ushaipita, umeshafika mbali, umeshasoma, umeshamaliza, lakini Mungu anakuambia.